No, call you mama. You. I see the anointing of God upon you. The Lord is telling me you have the anointing of God. Ila umepigwa vita na wachungaji.
Yes, Dad.
Eh? Kuna wakati Mungu alikutumia kufungua macho yako. Ulianza kuona vitu in the church.
Yes.
Lakini kila unayemshirikisha wanageuka kukupiga vita.
Pa, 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 pa.
Mungu anasema walikupiga vita last time but not after today. Kwa sababu ninaona neema kubwa ya Mungu itashuka in your life. Na Mungu anakwenda kukutumia sana kuweza kuinua vijana. I see vijana. Mungu anakutumia sana kuinua vijana. Naona mwezi Julai.
Yes, Dad.
Mwezi wa saba kuna kitu gani? Mwezi wa saba kuna kitu gani? Lapa shopatesh.
Don't know. Nisaidie Baba.
Kana sema prophesy.
Prophesy.
Sema prophesy.
Prophesy.
Sema mwezi wa saba.
Mwezi wa saba.
Sema mwezi wa saba.
Mwezi wa saba.
Ninaona mtoto.
Oh, Jesus.
Mtoto. Una mtoto? Yuko wapi?
Yes, Dad. Ninao wako nyumbani.
Baba yao yuko wapi?
Yupo.
Anaendeleaje?
Ana vita kazini lakini yani zinaendelea zinakata zinaendelea zinakata. Ndio changamoto tuliokuwa nayo.
Mungu anasema hatokosa hii kazi.
Oh Jesus, thank you Jesus.
Hatofukuzwa kazi.
Thank you Jesus.
Naona adui alikusudia kuondoa kazi kwa mume wako. Adui alikusudia kuondoa kazi kwa mume wako. Lakini naona mwezi wa saba Mungu anampa promotion. Nimwambie hivyo.
Amen, amen.
Mwezi wa saba naona promotion.
Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu.
Anaitwa nani?
Ali.
Anaitwa Ali.
Ali Mdeme.
Kanisa sema Ali.
Yes.
Popote ulipo. Tunaondoa roho ya kukosa kazi. Tunaondoa roho ya kufukuzwa kazi. Katika jina la Yesu. Sema mahali popote ulipo, tunakiinua kiti chako kutoka mahali pa chini. Bwana anakuketisha mahali pa juu. So Mungu anaambia kwamba ukifika nyumbani mwekee mume wako mkono. Touch your husband. Anasema itakuwa baada ya kumgusa mume wako hatakuwa mtu wa kawaida tena. Pokea in the name of Jesus Christ. Kanisa sema imekuwa katika jina la Yesu.